Nazera, wewe simama kwanza, watu wakushangilie, watu wakupigie makofi.
Mungu alibariki. Asante sana. Amen. Wangapi wamechukia? Wangapi wamechukia? Wangapi wamechukia? Wako waliochukia?
Hapana.
Wako waliokosa furaha?
Hapana. Hakuna hata mmoja.
Wako walionuna?
Hapana.
Yuko mwenye huzuni?
Hapana.
Yuko aliyo na uchungu?
Hapana.
Uchungu kama uchungu wa kuzaa yuko?
Kanisani
Tumsaidie. Kuna mioyo ambayo ina uchungu. Sema amen. Watoto, watoto. Yesu anawapenda watoto sana. Watoto, nani anapenda watoto? Yesu, Yesu alikufa kwa mti kuondoa makosa. Yesu anapenda watoto. Kumbe mnaufahamu. Hii ni nyimbo yetu ya watoto ya Sunday School. Watoto tuimbe kidogo. Nani anapenda watoto? Yesu, Yesu alikufa kwa mti kuondoa makosa. Yesu anapenda watoto. Huo ni wimbo wa sisi watoto. Na wimbo wa sisi wakubwa tunaimba hivi: Abecha wangene manga msongoji wa mitema lake jina la beni ambabyangene abecha wangene manga msongoji wa mitema lake jina la beni ambabyangene toambe miyango ya Yesu ambabyangene toambe toambe ambabyangene toambe miyango ambabyangene miyango ya tata bene ambabyangene toambe toambe ambabyangene togere ambabyangene togere ambabyangene toambe toambe ambabyangene toambe miyango ya tata ambabyangene toambe miyango ambabyangene toambe toambe ambabyangene miyango ya tata bene ambabyangene toambe miyango ambabyangene toambe toambe ambabyangene toambe toambe ambabyangene. Baba wa mbinguni, heshima, utukufu, mamlaka yana wewe. Aliye ndani yako, aliye na moyo mwenye furaha, aliye na moyo ambayo unakwenda kujitoa, ndio atakwenda kutenda kazi yako. Tunaamini kwamba ni kipindi cha neno. Tupe nguvu ya kusema neno lako na watakatifu wako, watu walionunuliwa kwa damu yako, ili wapate kuisikiliza kupitia Roho Mtakatifu kwa utukufu wa Yesu.
Sema amen.
Amen, amen, amen.
Tumeimba miambo ya amechi. Kila mmoja wetu yuko na mambo. Kila mmoja wetu yuko na kazi. Kila mmoja wetu yuko na kipawa alicho nacho. Unune, ukatae, utalewa na Yesu. Sema amen.
Amen.
Usipokifanyia kazi utadaiwa. Wako watu wameficha talanta. Mtu mmoja akazitoa talanta akazigawa tano. Mmoja akapewa tano, mwingine akapewa nne, mwingine akapewa tatu, mwingine akapewa mbili, na yule wa mwisho akapewa moja. Akasema hii shilingi moja, hii dala moja, hii dala 100 haiwezi kufanya biashara. Ngoja nifiche ili atakapokuja bwana wa harusi siku ya kutoa ile karama, ya kutoa ile talanta, labda nitakuwa nimeilinda nisije nikaiombesha. Bwana atuhurumie sana.
Amen.
Na watu wengi wanaombesha talanta walizonazo, wanazificha, wanajiona nini?
Amen.
Wanajiona kama hawawezi, wanaona kama wao hawafai, wanaona kama wao sio watu wa kufanya kazi. Talanta ulionayo Yesu anaidai. Talanta ulionayo ndugu, mama, kijana, bibi, babu, Yesu anaidai kwamba ni wakati wake sasa wa kufanya kazi.
Geuka.
Mimi nimeona jambo moja, kuna watu ambao wametoka Afrika walikuwa kabisa tunaona baki yake babu hawawezi, lakini kufika huku wamebadilishwa. Ndio wamekuja wanenaji wa neno, ndio wamekuwa wainjilisti, ndio wamekuwa manabii, ndio wamekuwa wachungaji.
Amen.
Na wale ambao walikuwa sasa watoto kule Afrika ndio wameingia kucheza cheza sasa kwenye YouTube. Yaani mnapiga tu, wao ni kucheza cheza, wao ni kunesa nesa. Walikuwa na michezo ya kuchezea Mungu Afrika, kufika Ulaya michezo yao inageuzwa, wanaanza kuchezea sasa shetani. Sasa turumie sana.
Roma.
Watu wanaficha talanta walizo nazo. Watu wanaficha vipawa walivyo navyo. Sasa turumie sana.
Amen.
Tulisema habari za moyo. Wiki iliyopita tulisema habari za moyo. Ndani ya moyo tuliona kuna furaha. Amen.
Amen.
Ndani ya moyo tuliona kulikuwa na furaha. Ya pili kulikuwa na nini kama ulinifuata vizuri? Sema amen.
Amen.
Kumbe kuna wanafunzi wazuri. Ya tatu mwingine anaweza kukumbuka. Hapana kutrishie. Usitrishie tulivyoandika. Iko tunaiweka kuwa arrestation mkichwa. Ya pili ilikuwa nini? Baba kama siwezi kufahamu.
Mna haki, mna furaha,
Ha?
mna mambo mengi.
Amen, kuna mambo mengi. Ya tatu, huondoa taabu. Ndani ya moyo tunaondoa taabu.
Tafuta kwanza
Na ya nne tukataka ndani ya moyo tunakiri Yesu ni nini? Ni Bwana.
hapana,
Na ndio tunaokolewa kwa sababu tumemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini hata hivyo ndani ya moyo, moyo hauzeekaki. Moyo hauzeekaki. Hata tukiwa na miaka 200, moyo unafikiria fikiria kufanya mambo kama mtu ana nguvu. Mwili unaonekana umechoka, lakini umri unaonekana ni mkubwa, lakini bado moyo unahitaji kufanya vile hata vya kitoto. Yesu atuhurumie.
Amen.
Wewe unaona mtu wa miaka hata 90 anataka kuoa ama kuolewa. Siku nasikia kuna ndoa ilifanyika ya mtu wa miaka 84 kuolewa na kijana wa miaka kama 24. Unaona hivi ni moyo unakwenda kumdanganya. Leo tunaenda na nasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Tumetoka moyo tutengeneze tengeneze, tusafishe safishe, sasa tumche Bwana.
Wache kwanza,
Kumcha Bwana.
mwache kaa hivyo hivyo,
Methali inasema kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha uzima. Kumcha Bwana ndio uwepo wa Mungu.
Bwana ndio kunakwenda kutenganisha wewe na watu wa dhambi. Kumcha Bwana ndio kwenda kutenganisha wewe na watu wasiomwamini Mungu. Mwanadamu ndio anabaki kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kuna viumbe vimeumbwa havina akili, vina macho havioni, vina masikio havisikii. Mwanadamu alipewa masikio asikilize, amepewa ulimi azungumze, amepewa nafsi afikirie mema na mabaya. Utafikiria endapo unalicha jina la Mungu. Amen. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Methali. Bado ni na Methali. Mchungaji alifanya wiki mbili akiwa na Methali tatu, na mimi leo nusu yangu ya Methali naimalizia leo, kwa sababu wengine waendelee. Amen.
Amen.
Tena leo nimekuwa na siku nzuri. Tulikuwa kwenye jengo kubwa, leo tumekuwa kwenye jengo ndogo. Hata katika ujenzi wa hekalu, wale wazee walipoliona lile hekalu la Sulemani ambalo alilijenga limebomolewa, likajengwa lingine jipya, vijana wakalifurahia lile ambalo limejengwa kwa muda ule. Wazee wakalia kuona lile ambalo limejengwa liko tofauti na lile la zamani. Pakawa na kelele ya furaha na vilio, watu wakashindwa kuelewa ni nini kinaendelea. Sema amen.
Amen.
Na leo kuna wengine wanaona kule palikuwa pakubwa, lakini hapa ni padogo, pamepangwa, pamependeza. Sasa sijui nani anafurahia hapa na nani anachukia kule. Nani anafurahia hapa?
Hapa ni
Ah, si unaona huko. Wale vijana wanaweza kufurahia hapa. Mandhari ya mzuri. Kumcha Bwana. Tutafanya dakika ngapi? Funga madirisha tusiwasumbue majirani, sauti sio inaenda sana. Ile ingine dirisha. 23. Oh, tutaenda haraka. Sawa, soma kitabu.
Hiyo ndambu hiyo nafungwa hiyo ndambu hiyo.
Soma kitabu cha Methali. Anza na Zaburi.
Tuanze na Zaburi.
Zaburi ya 86 aya ya pili, tuangalie kumcha Bwana kunasema nini.
Tukamate Zaburi ya ngapi?
Ya 86 mstari wa pili.
86. Wewe washa hiki hapa, washa hiki.
Mungu tuweke sauti.
86.
Mstari wa pili.
Okay, tunasoma Zaburi ya 80.
Ile tuache.
Wewe.
Mpe nani?
Kasongo. Okay, tunasoma Zaburi ya 86, 86.
Aya ya pili.
Aya pili inasema hivi: linda maisha yangu kwa maana nimejiweka kwako, wewe ni Mungu wangu, mwokoe mtumishi wako anayekutumaini.
Sema amen.
Amen.
Kiswahili kipya. Unasikia Kiswahili? Hiki kitabu kinasema hivi, Zaburi ya 82, 86, 86 aya ya pili. 86 babu na mstari wake wa pili. Inasema hivi yangu: uhifadhi, unihifadhi nafsi yangu, maana mimi ni mcha Mungu. Sema amen.
Amen.
Unihifadhi mimi nafsi yangu, kwa sababu mimi ni mcha Mungu. Anayehifadhiwa ni yule Ndio maana siku nilikwambia kwamba wako watu wenye haki. Huwezi kusema Mungu mimi ni hifadhi wakati wewe hauko sambamba na Mungu.
Acha huyo.
Huwezi kusema Mungu ni hifadhi wakati wewe umejichanganya na Mungu, kwa sababu maombi ya waovu ni machafuko mbele ya Bwana.
Mtu anasikia.
Yesu atuhurumie sana. Mtu anayejiamini, mtu anayejitambua, mtu anayejielewa, mtu anayejifahamu jinsi amesimama na Mungu, anamwambia Mungu na Mungu anasikia. Maana masikio ya Mungu yanawaelekea wenye haki. Sema amen.
Amen.
Mcha Mungu ndiye anayehifadhiwa na Mungu. Mcha Mungu ndiye anayelindwa na Mungu. Mcha Mungu ndiye anayepiganiwa na Mungu. Ayubu alikuwa mcha Mungu. Shetani akaulizwa, umetoka wapi? Nimetoka kuzunguka zunguka duniani. Je, umemwona huyu mtumishi wangu Ayubu? Sema amen.
Amen.
Kwa sababu alikuwa mcha, akamwambia piga vyote alivyo navyo, gusa mwili wake. Mungu akamhifadhi. Sema amen.
Amen.
Mawazo ya watu yalikuja, mkane Mungu, akasema haiwezekani. Tutapata tu raha kwa Mungu, tusipopata na shida. Ni maneno ya tumaini, ni maneno ya ushindi, ni maneno ya ushujaa. Sema amen.
Amen.
Mpaka uwe mtu ambaye unamjua unamcha Mungu kwa viwango gani? Maana watu wana viwango kumcha Mungu. Sema amen.
Amen.
Kumcha Mungu. Muda wangu ni mfupi sana, nitaenda haraka. Nimeambiwa bado dakika 25 ili nimalize. Tumepata ya pili, inasema hivi: kumcha Mungu. Soma Zaburi hicho Kiswahili 145.
Tunasoma Zaburi
Na mimi nitafute hapa tena 145 kwa sababu
ya 145.
maana hivi Kiswahili watu waelewe vizuri. Hicho cha kisasa na hicho. 145 na mstari wake wa 10.
Tunasoma Zaburi ya 100.
Mpe umeme. Nendeni mpe umeme pale. Mstari wa 10. Kwa nini hivi vimeuzwa hapa? Kwa sababu watu.
Tunasoma Zaburi ya 150, 145 mstari wake wa 10 unasema hivi: Ee Bwana, vyote ulivyovifanya vitakusifu, watakatifu wako watakutukuza.
Mstari wa 10.
Oh, narudilia. Ee Bwana, vyote ulivyovifanya
Tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ziko natumika. Nasikia.
Zinatumika?
Tayari.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Zaburi ya 145 mstari wake mmoja tu wa 10 unasema hivi: Ee Bwana, vyote ulivyovifanya vitakusifu, watakatifu wako watakutukuza.
Aya ya 10.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
E Bwana, watakatifu wako watakutukuza. Wanaomtukuza Mungu ni watakatifu. Hao ndio wana siri ya kumtukuza Mungu. Hao ndio wanaomba na Mungu anawasikia. Hao ndio Mungu anaoangalia katika ulimwengu huu. Habari za Rutu tunazijua.
Mungu watano utaharibu Sodoma? Majibu ilikuwa nini? Hapana. Mtakatifu mmoja ana uwezo wa kusaidia watu mamilioni wasipate ghadhabu ya Mungu. Sema amen. Huyu mmoja. Sodoma aliyekuwepo mtakatifu alikuwepo ni Nuhu peke yake, mji wa watu mamilioni, mji ambao ulikuwa na dhambi ambazo zimekisiri, dhambi za viwango vya juu, wanaume kwa wanaume kuzini, kufanya mambo yasiyompendeza Mungu kama leo, wanawake kwa wanawake. Lakini Mungu alitazama mpaka akamtoa muhifadhi wake, akamtoa mcha wake aondokane na adhabu. Sema amen.
Amen.
Ukubali ukatae, watakatifu duniani wapo. Useme hakuna hata mwenye haki, wenye haki wapo. Walioitwa kwa damu ya Yesu wapo. Wako watu waliochaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa, Mungu akawaweka hao watu ili waje kuwepo katika miongoni mwa watu wasiomwamini Mungu. Usikatishwe tamaa na watu. Watakatifu wapo, wacha Mungu wapo. Hata katika dhiki yako mche Mungu, katika mateso mche Mungu. Ukishindwa atakwambia Ayubu alifanywa aje? Mali zote ziliisha, watoto wakaisha, akabaki yeye pale. Kwa maneno ya tumaini akasema, nilivyo navyo nitaviona milele katika uzima. Sema amen. Kumcha ni chanzo cha maarifa. Nakupa siri kumcha. Utamcha Mungu kwa sababu moyo wako umeutengeneza, moyo wako umeusafisha, moyo wako umeugeuza kuachana na ulimwengu. Wako waganga wa kienyeji, wako wale ambao wanafanya mambo makubwa. Katika utoto wangu niliona mtu anapasuliwa utumbo tumbo unatolewa, tukiwa bado tunasoma soma. Yale ilikuwa tu ni mamiza sera. Wanakufumba macho, wanatengeneza vyao, ndizi inapandwa, inaota na inaiva, lakini bado ana njaa. Si ana njaa? Kwa nini familia yake sio nakula kila siku hiyo ndizi? Tena maskini wa hali ya juu, kwa sababu si mcha nani? Mcha Mungu. Aliyemcha Mungu ndio tajiri. Wanaita rich. Huko wanafanya nini? Wanaita nini? Ndio nini ndio Waingereza? Eh? Haleluya. Tumche Mungu. Nakwambiaga nakupa maneno ya uzima. Sitakupa mambo ya dhehebu, nakupa mambo ya uzima. Nitakuhubiria habari ya milele ya uzima, ili upate uzima, uwepo miongoni mwa wale waliochaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu haijaumbwa. Ndio tofauti wa watu walioko kanisani. Kuna watu wamekuja kwa neema, wameokolewa kwa neema, wengine kwa magonjwa, wengine kukosa bwana ndio akaomba kwa mchungaji akaolewa, wengine kukosa mke akaenda kwa mchungaji akaombewa ndio akaja kanisani. Lakini ndugu yangu, wako watu Biblia inashuhudia kabla ya misingi Mungu anatambua. Sema amen.
Amen.
Na hao ndio tunahubiri habari za nini? Za mwisho. Hatutaogopa, tutahubiri.
Yes. Amen.
Na wewe ujitambue ni wakati wa neema ama kabla ya misingi ya ulimwengu kufanya nini? Haijaumbwa. Wako watu wanajua kwamba atazaliwa mtu, atazaliwa mtu kwa kazi maalum. Sema amen.
Amen.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Namba 2 tumemaliza. Namba 3 tunaenda kwa haraka kwa sababu muda wetu sio rafiki. Ndio nimeambiwa na msimamizi wangu na ninamheshimu sana. Luka 2:25. Luka 2:25 tumwangalie kumcha Mungu. Huyu naye anamcha Mungu namna gani?
Kitabu cha Injili Luka, kutoka Marko, Luka na Luka. Huwa ni kitabu cha tatu katika Agano Jipya. Anza Kiswahili chako kizuri. 2 aya 25.
Okay, Luka 2.
Aya 25.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Luka 2 aya ya
Na 5
25 inasema hivi: basi alikuwako huko Yerusalemu mtu mmoja jina lake Simeon, ambaye alikuwa mwenye haki na mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu
yake. Sema amen. Tunasema wacha Mungu wa tumempata Simeoni. Pale Yerusalemu alikuwepo mcha Mungu, amekaa katika maisha yake akimsubiria chiki za Yesu mwana wa Mungu azaliwe. Sema amen. Ili athibitishwe na watu waliotangulia manabii kwa kipindi kile. Walitabiri atazaliwa Mwokozi. Walisema nyota ya asubuhi inang'aa. Akawepo mtu maalum ya kumpokea Yesu Kristo. Akaja akazaliwa. Biblia inasema kwamba alikuwepo mtu mkamilifu kwa ajili ya kumpokea Yesu, mtu mcha Mungu, na jina lake anaitwa Simeoni. Baada ya siku 8 kama desturi ya Wayahudi, Yesu ilibidi apelekwe hekaluni. Akapokelewa, akasema nakushukuru Mungu kwa sababu macho yangu yamemuona Mwokozi wa ulimwengu. Sema nakwambia wacha Mungu wapo waliotangulia kabla ya misingi ya ulimwengu. Mtu mmoja nabii akakimbia kuona Yezebeli. Ni nani? Eliya. Alipokimbia akasema, Bwana, basi mimi nife, kwa sababu manabii wote wamefanya nini? Wameisha. Mungu akamwambia hapana, wako maelfu ambao hawajainamia miungu, nenda ukawaombea hao badala yako. Sema amen. Usijione mimi ndio mwenye Mungu tu wako. Hata hapo Australia kati ya watu wenye miungu wako watakaookolewa kwa sababu wako hawajainamia miungu. Nenda kwa hao, kwa sababu wewe unajiona peke yako, wewe ndio nabii peke yako. Basi nenda kwa hao wengine ambao hawajainamia mabahari, uwaombee badala yako. Sema amen. Wacha Mungu, umche Mungu kwa moyo wako, kwa moyo wa furaha, kwa moyo mweupe, moyo wa haki. Pamoja tuko katika misukosuko ya dunia, haina kosaka. Hata Yesu alikuwa baharini, sukosuko ikakuya, mawimbi yakapanda, dhoruba ikajitokeza. Isikukatishe tamaa. Utasemwa sana, utagongwa sana na maneno. Yeremia wakasema na tupigie kelele kwa ndimi zetu, lakini sikukatishe tamaa katika kumcha Mungu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Nipe amen, anasemaga mchungaji mmoja. Mtu mmoja akupe amen. Mchungaji mmoja anamwaga tu mtu mmoja ampe amen. Yeye unajua nini? Aseme amen. Haleluya. Tumepata ya nne, tuko haraka. Hatuna muda wa kuchelewa. Nimeambia dakika 25. Zimebaki ngapi?
Dakika 6, niko vizuri. Amen. Tuangalie nyingine nasema nini? Yohana 9:31. Kitabu cha 4 cha Agano Jipya.
Tusome Yohana
9:31. Kumcha Mungu.
9
Yohana Injili 9:31, 9:34.
9. Okay, 34 tunasoma Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Yohana 9.
31.
Tunasoma Yohana 9 30 31. Okay, 31.
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Amen. Amen.
Amen.
Achia hapo mchungaji wako. Reverend. Wengine atipo kwa reverend umemkosea heshima. Wengine usipomuita mchungaji, mimi huita tu mtumishi ama yule mtoto. Mtoto Mwenda, basi inanitosha. Yule mtoto. Mtumishi mmoja kwa yeye, sisi watoto Mungu ametutanguliza mbele ya haki. Hebu nipe neno leo. Amesema nini?
Tena twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Hey. Amen. Amen. Mungu hasikiaki wenye dhambi ba jamaa. Wenye dhambi wanatoaga kwa shetani, shetani naye wanatoaga matoleo yake. Kama utasema mimi sitoi, basi hata shetani naye watatoa. Si utakuwa mtonesha nani? Mbona mtolee Mungu? Watu wa shetani wanatoa zaka, akiambiwa kila baada ya tarehe kadhaa utatoa, atatoa. Maana asipotoa anaadhibiwa. Bwana aturumie sana. Aidha afe au apoteze ile mali. Lakini sisi kwa Mungu hata usipotoa yeye ni mwaminifu. Mungu anasema waovu Mungu hawasikiaki. Mungu anasikiaka waaminifu, wacha Mungu wake. Tumepata neno kwamba Mungu anasikia wacha Mungu wake. Na ndio maana wakiomba, wakikaa kwenye mahitaji, Mungu anawasikia. Anawaonaka ni watu wakubwa mbele yake. Osha moyo wako. Achana na mambo ya kudanganya danganya, ni fahari ya macho isikukoroge njia. Umche Mungu, Mungu atakusikia. Maana ni ahadi katika Injili 9 Yohana 31, Mungu hatasikiaka wasiokuwa wake. Mungu anasikia wanaomcha. Faida gani watapata wanaomcha Mungu? Faida gani watapata wanaomcha Mungu? Unaweka hela kwa akaunti, wanakupa na kidogo. Unazidi kuweka weka, ndio wanakupa na kidogo, si ndio hivyo? Tukubaliane kwa hilo. Ukiweka, mimi nakwenda kufungua sasa yangu akaunti ya saving, ukiwa na 20, ukiweka ni 20, ukiweka 1000 watakupa busensi. Kama watakupa busensi, kama watakupa kamia, si faida. Mtu akioa anatarajia faida gani kubwa apate? Aya, wewe ndio unajua jibu. Wengine wanaogopa kusema. Mtu akioa anatarajia apate faida ya kuzaa. Badala yake hao ndio watamlisha China. Mtu akisoma anatarajia apate mahitaji yake ya pale anapoenda kuishia, kama ni diploma apate, kama ni master apate. Mtu anapofanya kazi anatarajia oporo wake, mshahara wake, si ndio faida? Sasa wacha Mungu wao wanatarajia nini? Sema amen.
Faida gani wenyewe watapewa? Sema amina. Uzima wa milele. Lakini mimi nakwambia utaongezwa siku, sio uzima wa milele. Sema amen. Wacha Mungu wanaongezewaka miaka bila wewe kujua. Muovu ananyang'anya miaka yake, unapewa wewe. Ndio maana Ezekieli alipomwambia yule mtu akaongezewa miaka, ilitolewa kwa watu ambao sio wacha Mungu.
Yeye mwenyewe
Wacha Mungu tunaongezewa miaka bila wewe kujua. Ishitwa bino mongenda ishitwa bino kile nika. Sema amen. Imehesabiwa 70. Ikifika 70 unasema sasa tayari safari ya kwenda kule ku ninaanza kuiona.
Hivi hapa ni good now.
Na hii hapa ni wapi?
Good now.
Good now. Ikifika 70 Mungu amesema miaka yetu ni 70. Nani yuko na 70? Nani yuko na 70? Mzee Chunguchu. Mzee Chunguchu 80 na kidogo. Hapo anaanza kuiona kule good now. 90. Kumbe na nguvu za baba. 90. Kama una nguvu ni 90, sio nguvu yake ya tochi. Ni nguvu ya kumcha Mungu. Sema amen.
Amen.
Alitaka kuuawa akaponyoka kwa sababu miaka yake iongezwe.
Mungu akasema simama.
Amen. Amepita katika vita.
Niko na
Wametekwa, wenzako wameuawa, yeye akaponyoka.
mchinjwa kabisa. Watu 40.
Watu 40.
Persone
Vijana hao.
vijana, wazee, wa mama
Vijana wazee watu 40 wanauawa, chungu chungu iko pale. Anaongeza yake miaka. Sema amen.
kabisa kabisa.
Kumcha Mungu kunaongeza miaka yetu.
Niliambiwa simama,
Nani anataka asiongeze miaka?
niko na
Kwenye hesabu kuna kuwaka tu kuongeza. Amen. Nipe mawazo yako. Kwenye hesabu na biashara panakuwaka tu na please. Abapedaji mwe. Abapedaji divize. Omwe apate mara.
kuongeza
Kuongeza miti nini?
Multiplication
Ehe.
kuongeza na
kuongeza na kuzidisha.
Kama ni mbili ongeza mara 8 apate 20 na kidogo. Na ndio wacha Mungu tunaongeza kwa miaka. Ndio maana tunanenepa, ndio maana tunakuwa tunaimba, tunakuwa ni wanene wa Mungu, tunaongeza miaka kwa sababu Mungu anasema wacha Mungu. Soma Methali.
Methali ngapi?
Soma Methali 10:27. Faida ya wacha Mungu ni kuongezwa miaka. Sema amen.
Methali ngapi?
10:27.
Tunasoma Methali 10:27. Kumcha Bwana huongeza urefu wa maisha, lakini miaka ya mwovu inafupishwa.
Bwana Yesu aturumie. Hebu nisomee ile nyingine, ile nyingine Kiswahili ile ya wazungu. Ile Kiswahili ya Tanzania, ile ya Umoja wa Makanisa. Nisikie kunafanywa nini? Kunaongeza, wewe umefanya nini? Umepona? Amen. Kumcha Mungu kunaongeza miaka yetu. Ndio faida ya watu wanaomcha Mungu. Wasiomcha Mungu miaka inapunguzwa.
Methali ngapi?
10:27.
26.
Mezani
10:20
Na 7.
10 na 23.
27 inasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Amen.
Bwana Yesu aturumie. Labda ajali ndio itakubeba. Labda nini?
Ajali itakubeba. Lakini endapo sio ajali, bado Mungu anasimamia miaka yako, kwa sababu wewe ni mcha wake, kwa sababu wewe ni mwaminifu wake, kwa sababu wewe ni kipenzi chake. Usiwe muongo muongo. Baba uongo ni shetani. Wako watu washuhudia uongo madhabahuni, wale si watu wa Mungu, baba yao ni shetani. Maana ndio baba wa nini? Wa uongo. Epukana na uongo, epukana na uzushi, epukana na kusikia. Unaweza kusababisha miaka yako ipunguzwe. Achana na usharati, achana na uzinzi, achana na faraka, achana na fitina, miaka yako isipunguzwe. Simama imara, simama imara, utashinda. Ukiwa naye Yesu utashinda. Simama, simama imara, utashinda. Ukiwa naye Yesu utashinda. Simama imara, utashinda. Ukiwa naye Baba utashinda. Simama